Tanzania. Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Natambua uwepo wa Dr. Damas Damian Ndumbaro, Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo. Mheshimiwa Tabia Maulid, Waziri wa Michezo Zanzibar. Bwana Leodegar Chilla Tenga, Mwenyekiti wa BMT na Mwenyekiti wa kamati yetu ya AFCON. Natambua uwepo wa Rais Karia, viongozi wote, mabibi na mabwana, habarini za asubuhi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, niko hapo kwa ajili ya kutoa kwa kifupi sana taarifa ya maandalizi ya AFCON kwa maana ya Genesis, ilianzia wapi AFCON, tuko wapi na tunaelekea wapi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, lengo na nia ya kutaka kufanya mashindano ya AFCON ili originate kutoka kwa Shirikisho la Mpira wa Miguu TFF, ambao walileta wazo serikalini la kuomba kuwa wenyeji wa AFCON mwaka 2027. Mheshimiwa Waziri Mkuu, serikali iliridhia kwa utashi wake mkubwa na mapenzi yake ya dhati katika michezo. Ridhaa ile ilitolewa kwamba sasa Tanzania tuende kubid kuomba kuhost AFCON mwaka 2027. Na nia hii, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ilianza kutangazwa katika mkutano mkuu wa Arusha uliofanyika Arusha. Tanzania ilikuwa mwenyeji wa mkutano wa CAF mwaka 2020-2022, ambapo katika mkutano ule Mheshimiwa Waziri Mkuu wewe mwenyewe ulimwakilisha Mheshimiwa Rais, na katika hotuba yako mwishoni ulitamka kwamba Tanzania tuna nia ya kuomba kuwa wenyeji wa AFCON mwaka 2027. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuna vigezo vya kuandaa AFCON. Ukitaka kuandaa AFCON kuna mambo kadhaa unatakiwa kuyazingatia, ujipime uone unayo au la. Kubwa la msingi la kwanza ni uwepo wa miundombinu yenye viwango vya kimataifa ambayo ni viwanja vya michezo vya standard visivyopungua 6, lakini na viwanja vya mazoezi vyenye standard visivyopungua 30. Uwepo wa huduma bora za malazi ikiwemo hoteli zisizopungua nyota 5, nyota 3 na kuendelea. Uwepo wa miundombinu ya usafiri wa barabara, anga pamoja na maji kwa ajili ya kuwarahisisha mobility ya watu kutoka katika kituo kimoja kwenda kituo kingine. Uwepo wa huduma za afya zenye ubora, uwepo wa fedha za kutosha kuendesha mashindano hayo na zinazokadiriwa kwa kuanzia dola zisizopungua 90,000. Mheshimiwa mgeni rasmi, mchakato wa kupata wenyeji ulianza mara moja baada ya kuonesha nia ile pale Arusha kwa kufanya formally kiofisi, na kwa utaratibu mara nyingi huwa inaandaliwa bid book, ambayo bid book hiyo inapelekwa katika makao makuu ya Shirikisho la Mpira wa Miguu CAF. Na bid book hilo iliandaliwa kwa umahiri mkubwa sana, na naomba hapa ni kipekee nimtaje Bwana Paul Bilabaye na timu yake, naomba popote pale mlipo mtupungie. Walituandalia document nzuri sana ambayo TFF kwa kushirikiana nao na pamoja na serikali tuliweza kusubmit ile document kule Cairo, na document ile ndio iliweza kushawishi watu wa CAF kuweza kupay courtesy Tanzania kuona kama haya yaliyoandikwa katika document kweli yapo. Unaweza ukasubmit document na bado ikaonekana haifai, usiwekwe kwenye orodha ya ukaguzi. Kwa hiyo tulipokea timu kutoka CAF, PricewaterhouseCoopers kampuni ikaja kufanya inspection ambayo ilipita katika nchi zote tatu. Na ikumbukwe kwamba wakati huo sasa, baada ya Tanzania kuanza mchakato wa maandalizi ya bid book, majirani zetu Kenya na Uganda nao walijitokeza wakaomba kufanya kwa pamoja na Tanzania, na sisi kwa mapenzi na umoja wa East Africa tukakubaliana nao. Kwa hiyo katika hatua za mwisho za bid book tuliungana pamoja na ndio tukapata neno pamoja, kwa maana ya mwanzo ilikuwa iende kama Tanzania, lakini baada ya kuungana tukatohoa tukapata jina moja la pamoja. Mheshimiwa mgeni rasmi, watu wengi wanajiuliza imekuwaje Tanzania ikafanikiwa kuwa mwenyeji wa AFCON? Kwa sababu nchi zilizopeleka bid book zao ni nyingi na zilizokaguliwa pia ni nyingi. Tulikuwa na Algeria katika mchakato huo, tulikuwa na Botswana, tulikuwa na Nigeria na nchi nyingine kadhaa. Lakini Tanzania ilifanikiwa kushinda kinyang'anyiro kile kwa sababu gani? Jambo kubwa na la msingi na la kwanza ni utayari na utashi wa kisiasa. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika wasilisho lililowasilishwa kule lilionyesha, kuna video ilichezwa ambayo ilionyesha commitment za wakuu wa nchi zote tatu na picha mbalimbali ambazo zimekuwa zikipita zikionyesha utashi na utayari wa viongozi wakuu wa nchi hususan marais wanavyoshiriki katika shughuli mbalimbali za michezo. Mheshimiwa mgeni rasmi, wote ni mashuhuda. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan Ameibeba michezo mabegani mwake, na sisi kama wadau wa sekta tunampongeza na kumshukuru sana. Mitandao inazungumza na vyombo vya habari vinazungumza. Mambo yanayofanyika Tanzania katika michezo, dunia wanaona na ulimwengu unaona. Kwa hiyo ilipoonekana kwamba na maandiko yameenda yakiwa na government guarantee ya kwamba tumeruhusu, tunataka kuwa wenyeji wa AFCON, tulipokelewa vizuri sana kwa sababu ilionekana tunao ule utayari wa kisiasa. Lakini pia sio tu Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, hata wewe mwenyewe mara nyingi na mara kadhaa umekuwa na mahusiano mazuri sana na viongozi wa FIFA pamoja na CAF ambao mara kadhaa mmekuwa mkikutana mkizungumza, na mazungumzo yenu yalikuwa yakilenga katika maendeleo ya michezo. Inaonyesha ni jinsi gani kwamba top viongozi wa nchi zetu hasa hasa Tanzania tuna utayari mkubwa sana wa kupeleka ajenda ya michezo mbele, na wakasema wakileta jambo lao hapa haliwezi kukwama kwa sababu tayari kisiasa tuko vizuri. Mheshimiwa Waziri Mkuu, jambo lingine lilotusaidia katika kinyang'anyiro kile, mchakato haukuwa mwepesi sana, na hapa kipekee nimpe maua yake pia Dr. Damas Ndumbaro, mwalimu ambaye aliweza kutoa wasilisho lake kwa umahiri mkubwa sana na kuweza kushawishi wajumbe wale wa CAF wakaweza kutupigia kura. Hakika amebobea katika michezo na wasilisho lile alifanya kwa weledi mkubwa. Hatutaweza kusahau pia mahusiano mazuri sana yaliyopo baina ya viongozi wetu wa mpira Tanzania, hususan mwenyekiti wao Leodegar Chilla Tenga. Mwenyekiti ana mahusiano mazuri, tulikuwa naye kule Cairo, na katika harakati za kampeni wale watu walikuwa wakimuona mwenyekiti Tenga mstaafu wanafurahi sana, na kwa heshima kubwa kwa kweli tunaamini hichi ni miongoni mwa mambo ambayo yalitufanya walau tukaonekana tumeenda kifua mbele. Na sio yeye tu, hata Wallace Karia kaka yangu rais wa TFF, nadhani wote tulimuona akibubujikwa kwa machozi, yalikuwa sijui ni ya hisia za furaha au ya masikitiko, lakini naamini hii ilikuwa ndoto yake kubwa, naye ana mahusiano mazuri sana na wajumbe wenzake ambao ndo excom members kule na ndo wanaoshiriki katika upigaji kura. Yeye anaijua siri iliyokuwa katika bid book na matokeo ya PwC. Hatujui kama kweli tulishinda kwenye document na umahiri au haya ndo mambo yaliyoweza kusaidia. Kwa mtazamo wetu tunahisi haya ndo mambo ambayo yaliweza kutusaidia. Lakini pia tulikuwa na mkakati mzuri sana wa kampeni kwa kushirikiana na wenzetu wa Kenya na Uganda ambao wote lengo letu ni kutaka kuona tunafanya AFCON ambayo ni ya kihistoria. Mheshimiwa mgeni rasmi, wa Tanzania wamekuwa na kiu na kuona ni wapi sasa tuliko na tumeshafanya nini tangu tumetoka Cairo. Mheshimiwa mgeni rasmi, tangu tumetoka Cairo tulikutana mjini Mombasa, tukawa na mkakati wa pamoja kati ya Tanzania, Kenya na Uganda, ambapo tulikubaliana mambo kadhaa, na kubwa la kwanza lilikuwa ni kwamba kila mtu katika nchi yake sasa aanze mchakato wa maandalizi ya miundombinu ya michezo, hususan viwanja vya mazoezi pamoja na viwanja vya kuchezea. Na tayari kwa Tanzania tunaona na tunaishukuru serikali, ukarabati wa Benjamin Mkapa umeanza, ujenzi wa viwanja viwili vipya, uwanja wa Dodoma na Dar es na Arusha uko katika mchakato. Lakini pia tumshukuru Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi, tayari uwanja uko tayari, ule unahitaji marekebisho baadaye mafupi sana, madogo sana, lakini na mambo mengine. Jambo lingine kubwa ambalo limefanyika tangu tumetoka Cairo mpaka sasa ni maandalizi ya mkakati, ambayo haya pia tulikubaliana nchi zote tatu kwamba kila mtu katika level ya nchi yake aweze kufanya, na mkakati huo leo Mheshimiwa Waziri Mkuu utaukabidhi kwa kamati ambayo inakuja kuzinduliwa. Jambo lingine kubwa ambalo limefanyika ambalo sasa hili lina mark the beginning of AFCON ni hili linalokwenda kufanyika hapa leo Mheshimiwa Waziri Mkuu, nalo ni la uteuzi wa kamati maalum ya kusimamia maandalizi haya. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kamati hii sasa itaenda kukimbia mchaka mchaka kuhakikisha kwamba Watanzania wanatii kiu yao ya kuona AFCON yenye historia. Mambo muhimu ya kuzingatia Mheshimiwa Waziri Mkuu kuelekea katika AFCON sasa ni pamoja na kukamilisha ujenzi na ukarabati wa miundombinu ya michezo pamoja na ile ya mazoezi, lakini kutafuta fedha za kutosha, na kwa kuanzia tumeambiwa down payment ya dola 90,000, lakini pia na fedha zingine kwa ajili ya uendeshaji na usimamizi na ukarabati wa miundombinu ya michezo. Na tunaamini kwamba kwa sababu serikali ina nia ya dhati kabisa na wadau wetu wako hapa, mabenki na makampuni watakwenda kutudhamini, na tutahakikisha jambo hili ambalo tumekuwa na kiu nalo la miaka mingi haliwezi kukwama. Lakini tutaenda kuainisha manufaa ambayo Tanzania itanufaika nayo pamoja na wenzetu Kenya na Uganda katika mashindano haya, na kushirikisha wadau hususan katika mikakati ya kutangaza nchi na kukuza utalii. Mheshimiwa Waziri Mkuu, watu wengi wanajiuliza pia ni nini manufaa Tanzania itapata nini baada ya kufanya AFCON, mbali ya ile experience na furaha ya uwepo wa tendo wa AFCON hapa, lakini kuna jambo Tanzania au mwenyeji atakuja kunufaika nalo hapo baadaye. Kubwa la kwanza ni kwamba kuna legacy tutaiacha hapa ya miundombinu ya michezo. Tunafahamu wote tulikuwa na uwanja wenye standard mmoja tu wa Benjamin Mkapa, lakini pamoja na uwepo wa uwanja mmoja, nchi za wenzetu zimekuwa na kiu kubwa sana Ya kuja kufanya mashindano yao hapa Tanzania, kwa sababu sisi tuna utulivu, tuna amani na tuna kila kitu ambacho kiko favorable kwa michezo. Kwa hiyo ongezeko la viwanja hivi sasa itapelekea sisi kuweza kuwa na tuna host matukio mengine makubwa sana ya kiuchumi. Na tunapo host matukio hayo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kunakuwa na ongezeko la fedha kwa maana ya movement ya hela, na tunakadiria kwa kipindi kile cha AFCON 2 kiasi kisichopungua dola za Kimarekani milioni 180 zinaweza zikatumiwa na timu tu zitakazokuwepo hapa kwa wakati huo. Kwa huo mzunguko wa fedha na manufaa mengine ya kiuchumi mengi yatakuwepo. Lakini tunategemea kutakuwa na ongezeko.